بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama, kwani wengi kuna ambao walilala salama lakini hawajaamka salama. Lakini sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia baada ya kulala salama na tukaamka salama. Wallahi hii ni neema, na kwa neema hii unatakiwa Muislamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wewe akuamshe salama na mwingine asiamke salama? Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, baada ya kuwa tayari tumeamka salama, jambo la kwanza ni kukimbilia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema, kwani kuna ambao bado wamelala na hawaoni umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wamelipuzia jambo hili la ibada, lakini wewe Allah amekujalia ukawa umetoka nyumbani na umekuja msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni neema na unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, baada ya swala ukakaa pia kusikiliza maneno ya kheri, maneno ya dini, jambo ambalo tunalisema mara kwa mara. Jambo hili huwa halipendwi na nafsi. Nafsi haipendi kabisa kukaa katika vikao kama hivi. Nafsi huwa haipendi, inatamani tu itoke, isisikilize maneno haya. Ha? Sasa unapoibana nafsi yako ikabakia katika kikao hichi cha kheri, wallahi hii ni neema, na kwa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini shaitani pia huwa hapendi kukuona wewe unapata thawabu, umekaa unapata thawabu, atakushawishi tu uondoke. Ondoka, nenda kafanye hichi, nenda kafanye hichi. Kwa hiyo unakuta kwamba unaondoka, unaacha darsa ya muda mfupi. Lakini unapokuwa umeishinda nafsi yako ukamshinda shaitani ukabaki katika kikao cha kheri, wallahi hiyo ni neema. Na vikao kama hivi watu wanatakiwa wavikimbilie kwa ajili ya kurekebisha imani zao, kwa ajili ya kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tukiwa tunaendelea kusoma na kujifunza kitabu Alfiqhu l-muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna, leo tutaingia katika albabu sabiu, mlango wa saba, fi salati aljamaati, ambao utahusu swala ya jamaa. Wa fihi masailun, na ndani yake kuna masala mengi. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, fadlu salati aljamaati, ubora wa swala ya jamaa, wa hukumuha, na hukumu ya kuiswali swala ya jamaa. Awalan, kwanza, fadluha, ubora na fadhila za kuiswali swala ya jamaa. Salatu aljamaati fil masajidi sha'iratun adhima, kuswali swala ya jamaa misikitini ni nembo kubwa, ni alama kubwa, min sha'airil islami, miongoni mwa nembo na alama za Uislamu. Wattafaqa almuslimuna ala anna adaa as-salawati al-khamsi fil masajidi, na wameafikiana Waislamu juu ya kwamba kuzitekeleza swala tano kwa jamaa misikitini min a'dhami taati, ni miongoni mwa taa kubwa mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad shar'a Allahu li hadhihi al-ummata al-islamiyya, faqad shar'a Allahu li hadhihi al-ummati al-ijtima' fi awqatin ma'luma. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameuwekea sheria umma huu kukusanyika fi awqatin ma'luma, katika nyakati maalumu. Minha, miongoni mwa nyakati ambazo tumewekewa sheria na Allah kukusanyika, as-salawatul khamsu, ni kuziswali swala tano kwa jamaa, wa salatul jumaa, na swala ya Ijumaa, wa salatul idaini, na swala ya idi mbili, idi kubwa na idi ndogo, wa salatul kusufi, na swala ya kushikwa kwa jua, wa a'dhamul ijtimaati, na mikusanyiko ambayo ni mitukufu na mikubwa, wa ahamuha, na ya muhimu kabisa mikusanyiko hiyo ni al-ijtima'u bi'Arafa, ni Waislamu kukusanyika siku ya Arafa katika viwanja vya Arafa. Hii ni mikusanyiko ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaona Waislamu wanakusanyika katika mikusanyiko hiyo, na hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa jambo la kwanza kabisa ni Waislamu kukutana na kukusanyika kwa ajili ya kuswali swala tano. Waislamu wakusanyike na waswali jamaa katika swala ya subhi. Waislamu wakusanyike na waswali jamaa katika swala ya dhuhuri. Waislamu wakusanyike na waswali jamaa katika swala ya alasiri. Waislamu wakusanyike na waswali jamaa katika swala ya magharibi. Waislamu wakusanyike na waswali jamaa katika swala ya isha. Swala tano, Waislamu wanatakiwa kukutana na kuwa ni wenye kuswali swala tano. Na unapofika wakati wa swala unasimamisha kazi zako zote, kwamba huu ni muda sasa wa kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni muda wa swala. Lakini wakati mwingine mtu anaona watu wanakwenda msikitini na anasikia adhana, yeye anaendelea na kazi zake na anaona kazi yake ni bora kuliko swala. Wallahi, huu ni msiba sana. Na Waislamu wanatakiwa kujirekebisha kwa upande huu na kutubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kupuuzia masala mazima ya kuswali swala za jamaa misikitini, lakini vile vile na swala ya Ijumaa. Kuna mtu anaweza akachukua Ijumaa kadhaa haendi msikitini, haswali Ijumaa kabisa. Yeye yuko na kazi zake, yuko bize na mambo yake, haswali Ijumaa. Huu ni msiba.
Waislamu wanatakiwa wajirekebishe kwa upande huu. Wewe Muislamu, siku ya Ijumaa, kwa nini usione kwamba hii ni siku tukufu na mimi natakiwa niwahi mapema msikitini? Kwa hiyo watu hawaji kuswali Ijumaa, na hata ikifikia mahala mtu anakuja kuswali Ijumaa anakuja kwa kuchelewa. Anauliza, kwani hutuba imeanza? Bado hutuba yenyewe haijaanza. Sasa hutuba itaanza aambiwe nani wakati wewe mwenyewe bado hujafika, na anayetakiwa kuambiwa kwenye hutuba ni wewe. Kwa hiyo mtu anasubiri mpaka swala inakimiwa ndo anaanza kukimbizana kutoka msikitini kwa ajili ya kuja kuswali Ijumaa. Huu sio utaratibu. Ijumaa ni kuwahi mapema, unakaa, unafanya adhkar, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, unaswali suna zile utakazoweza kujaliwa na Allah kuziswali. Siku ya Ijumaa ni siku ya sikukuu na siku ya sherehe kwa Waislamu, sherehe ya wiki, Idi ya wiki. Kwa nini usiwahi mapema Muislamu kuja msikitini? Mtu mpaka asikie hutuba imeanza ndipo anaanza maandalizi, ndo anaenda bafuni, ndo anaoga, apake mafuta, avae. Hutuba ya kwanza imeisha, anatoka anaanza kuja msikitini, mpaka afike msikitini anakuta na hutuba ya pili pia imeisha. Hajui kabisa hata ujumbe wa Ijumaa leo umesemaje. Huo ni msiba ndugu zangu katika imani, na watu wanatakiwa wajirekebishe kwenye mambo haya, na haya tunayazungumza ili mtu aweze kujirekebisha, sio tunazungumza tu kwamba watu wayasikie na wayaache pale pale. Maneno ya dini yanatakiwa kusikilizwa na kufanyiwa kazi. Wa salatul idaini, na swala ya idi mbili. Waislamu wanatakiwa inapofika siku ya Idi wakusanyike, watoke mapema kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizo idi mbili, idi kubwa na idi ndogo. Idi ndogo ni idi ya Ramadhani, kumalizika kwa Ramadhani, na idi kubwa ni idi ya kumalizika kwa Hija. Wa salatul kusufi, na kushikwa kwa jua, yani jua linapokamatwa na mwezi, Waislamu wanatakiwa wakimbie mara moja na wakusanyike na waswali jamaa. Mtakuta watu wengine tukio hili limetokea, watu wanapiga mapicha, watu wanapiga story. Wanatakiwa wakimbilie katika nyumba za ibada, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala viumbe hivi viwili viweze kuachana. Je, vikabakia na hali kama hiyo, nyinyi mtaendelea kupiga picha kweli? Yaani ikiwa ndio hali imebakia hivyo, siku mbili, siku tatu, wiki, mwezi mzima, hali hiyo iko hivyo, hivi kuna mtu ataendelea kupiga picha na tukiwa na hali kama hiyo? Bila shaka watu wataingia na hofu na hawatoweza kufanya kazi zao na mambo hayatoenda. Kinachotakiwa ni wao kukimbilia katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kumuomba Allah viumbe hivi viwili viweze kuachana. Kwa hiyo wataendelea kuswali mpaka viachane. Kisha shekha akasema, na mikusanyiko mikubwa na ya muhimu kabisa, mkusanyiko mkubwa na wa muhimu Waislamu kuheshimu mkusanyiko huo, na ni pale Waislamu wanapokutana siku ya Arafa katika viwanja vya Arafa katika mji wa Saudi Arabia, wakiwa wamesimama mahujaji ya Arafa. Huu ni mkusanyiko mkubwa ambao sisi tulioko huku tunatakiwa tufunge kwa ajili ya kuungana nao wakiwa katika viwanja hivyo, kwa sababu mkusanyiko huo ni mkusanyiko muhimu sana. Alladhi, mkusanyiko ambao yushiru ila wahdati lummati lislamia, unaashiria na kuonyesha umoja wa Kiislamu, kwamba Waislamu wanatakiwa wawe wamoja. Fi aqaidiha, katika itikadi zao, wa ibadatiha, na katika ibada zao. Katika itikadi, Waislamu wanatakiwa wawe na itikadi moja, sio huyu ana itikadi ya kuabudu mizimu, huyu ana itikadi ya kuabudu masanamu, huyu ana itikadi ya kishirikina. Waislamu wanatakiwa wawe na itikadi moja, itikadi ambayo iko sawasawa na itikadi ambayo ina tauhidi na itikadi ambayo iko mbali kabisa na ushirikina. Wa ibadatiha, na ibada zake. Ibada zote Waislamu wanatakiwa wawe pamoja, wasichangukane. Wa sha'airi diniha, na mambo yote ambayo ni nembo ya dini ya Kiislamu, Waislamu wanatakiwa wawe pamoja. Wa shuri'at hadhihi al-ijtima'at al-'azima, na imewekewa sheria mikusanyiko hii mitukufu, mikusanyiko hii mikubwa, fil islami, katika Uislamu, liajili masalihi almuslimina, kwa ajili ya maslahi ya Waislamu. Fafiha atawasulu bainahum, ndani yake kuna mahusiano na muunganiko kati yao. Watafaqudu ba'dhihim ahwala ba'dhin, na kujua hali za watu na watu kujua hali za watu wengine. Vipi bwana, mmekusanyika katika mkusanyiko, mmeswali swala ya jamaa, watu wanaulizana vipi bwana, unaendeleaje, vipi hali yako, watu wanajuliana hali. Wa ghairu dhalika, na mengineyo, na maslahi mengine, mimma yahumu al-umma al-islamia, miongoni mwa mambo ambayo yanauhusu na ni mambo ya muhimu ya umma huu. Ala ikhtilafi shuubiha, kwa kukhtalifiana na kutofautiana nchi zake, wa qabailiha, na kutofautiana makabila. Huyu ni mtu wa nchi fulani, huyu ni Mkenya, huyu ni Mganda, huyu ni Mtanzania, lakini vile vile huyu ni kabila fulani, lakini wote wanakuwa wako wamoja katika mambo yanayohusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kutofautiana makabila yao, pamoja na kutofautiana mataifa yao. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawajalieni kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo ni nini? Litaarafu, kwa ajili tu ya kufahamiana, mkazungumza lugha ambayo mnaelewana. Lakini inna akramakum inda Allahi, hakika mtukufu wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atqakum, ni yule ambaye ni mcha Mungu. Atqakum ni yule ambaye ni mcha Mungu. Mcha Mungu ni yule ambaye anafuata maamrisho ya Allah na kuachana na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratul Hujurati aya ya 13. Waqad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaiha, na hakika amehimiza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuswali swala za jamaa. Wabayana fadlaha wa adhima ajriha, na akabainisha fadhila zake na ukubwa wa malipo yake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, salatul jamaati, swala ya jamaa, afdalu min salati alfadhi, yani alfardi, swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu kuswali peke yake. Bisab'i wa ishirina daraja, kwa daraja 27. Kwa mtu anaposwali peke yake anapata daraja moja. Mtu anaposwali kwa jamaa, mtu huyo anapata daraja 27. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, salatu rajuli fil jamaa, swala ya mtu kuswali kwa jamaa, tudhaafu ala salatihi fi baitihi, inaongezwa zaidi kuliko mtu kuswali nyumbani kwake, wa fi suqihi, na kuliko mtu kuswali sokoni kwake, 25 dhifan, kwa nyongeza 25. Wadhalika, na hilo la kupata nyongeza hizo, annahu idha tawaddaa, hakika yeye anapotawadha nyumbani kwake, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka kwenda msikitini, la yukhrijuhu illa as-salah, hakuna kilichomtoa kutoka nyumbani kwake isipokuwa ni kwa ajili ya kwenda kuswali.
Lam yakhut khutwatan, hatopiga hatua, illa rufi'at lahu biha daraja, isipokuwa ananyanyuliwa kwa hatua hiyo daraja. Wa hutta anhu biha khati'a, na anafutiwa kwa hatua hiyo makosa. Fa idha salla, anaposwali swala ya jamaa, lam tazal almalaikatu tusalli alayhi, hawataacha malaika kumuombea dua na kumuombea msamaha kwa Allah, madama fi musallahu, muda wa kuwa bado yuko pale aliposwalia, muda wa kuwa bado yuko katika mswala wake, muda wa kuwa bado yuko pale msikitini, malaika wanaendelea kumuombea msamaha na kumuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii inatueleza umuhimu wa kuswali swala ya jamaa na fadhila anazozipata mtu anapotoka nyumbani kwake. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya jamaa. Hatua anaponyanyua hatua moja, ananyanyuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ananyanyua hatua ya pili, anafutiwa kosa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mpaka unafika msikitini umepiga hatua za kutosha na umepata daraja za kutosha na umesamehewa makosa ya kutosha. Kisha unaposwali ukakaa kidogo msikitini, maana watu wengine anaposwali tu basi anakimbia. Ameswali swala ya jamaa na akakaa msikitini kidogo, akawa analeta adhkari au anasikiliza darsa kama hivi, malaika wanaendelea kumuombea dua kwa Allah na kumuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu bado yuko pale aliposwali swala yake. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli Waislamu wanatakiwa wajihimize kunako na swala hili zima la kuswali swala ya jamaa. Hukumuha, hukumu ya swala ya jamaa. Salatul jamaati wajibatun fi salawati alkhamsi, swala ya jamaa ni wajibu katika swala zote tano. Ni wajibu, sio hiari, sio suna, sio jambo ambalo linapendeza, ni wajibu Waislamu kuswali swala ya jamaa msikitini. Waqad dalla ala wujubiha alkitabu wa sunna, na hakika kumefahamishwa juu ya uwajibu wa swala ya jamaa, kimefahamisha kitabu na sunna, Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinatuelekeza ya kwamba swala ya jamaa ni lazima. Famina alkitabi, katika kitabu cha Allah, katika Qur'an, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa idha kunta fihim, na unapokuwa uko nao, fa aqamta lahumus salah, ukawasimamishia wao swala, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, na lisimame kundi miongoni mwao pamoja na wewe. Hii ilikuwa inazungumziwa swala ya vita. Mtume anaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na umuhimu wa swala ya jamaa, haifai kuiacha hata kama mko ndani ya vita. Kwa hiyo mnapokuwa vitani, wasimamishie swala, na simama na kundi la watu kadhaa liswali pamoja na wewe, kisha kundi lingine liendelee kulinda amani. Kundi moja linaswali na wewe rakaa moja, na kundi hili sasa hili la pili wenyewe watasubiri hili kundi lingine limalize swala. Na litamalizaje? Wataswali na Mtume rakaa moja, kisha rakaa ya pili Mtume atarefusha rakaa ya pili ili hili kundi la kwanza limalize swala, litoe salamu, likawapokee ulinzi lile kundi lingine lije liswali na Mtume pia, likute Mtume bado amesimama katika swala, liswali na Mtume rakaa moja. Baada ya kumaliza watu waingie vitani. Kwa hiyo swala ya jamaa haifai kuacha hata kama watu wako vitani. Wal amru lilwujubi, na amri hapa ni amri ya wajibu.
Allah anasema faltaqum ta'ifatun, na lisimame kundi, minhum, miongoni mwao, maaka. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaamrisha iswaliwe swala ya jamaa. Wa idha kana dhalika ma'al khawfi fama'al amni aula, ikiwa hali iko hivyo, watu wanapokuwa wako vitani, wana hofu, wana uoga, bado wanatakiwa waswali swala ya jamaa na wanalazimishwa kuswali swala ya jamaa. Panapokuwa kuna amani, jambo hilo limetiwa mkazo zaidi kwamba watu wawe ni wenye kuswali swala ya jamaa. Wa mina sunna, na katika sunna, katika hadithi, hadithu Abi Huraira radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, athqalu salati ala almunafiqina salatu al-isha wa salatu al-fajri, swala ambayo ni nzito sana kwa wanafiki ni swala ya Isha na swala ya alfajiri. Walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangejua malipo na thawabu na faida ambayo inapatikana katika swala hizo mbili, la atauhuma walau habwa, wangeziendea swala hizo wakaswali kwa jamaa, hata kama ni kwa kutambaa. Yani mtu hana miguu au ni kilema, angetoka nyumbani kwake kwa kutambaa kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Isha au swala ya alfajiri kwa jamaa. Walaqad hamamtu an amura bisalati fatuqamu, Mtume anasema hakika nilikusudia niamrishe swala ianze kuswaliwa, niamrishe swala isimamishwe. Thumma amura rajulan fayusalli binnasi, kisha nimwamrishe mtu awaswalishe watu. Thumma antaliqu ma'i birijalin ma'ahum huzamun min hatabin, kisha niondoke mimi nikiwa na watu ambao wamebeba kuni, ila qaumin la yashhaduna salata, niwaendee watu ambao hawaji kuswali swala ya jamaa. Fa uharriqa alaihim buyutahum binnari, nikayachome majumba yao kwa moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anaufahamisha umma kwamba swala ambayo ni nzito kwa wanafiki ni swala ya Isha. Mtu anatakiwa ajichunguze yeye mwenyewe kwa kupitia maneno haya na mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anatakiwa ajichunguze swala ya Isha kwake yeye ikoje? Swala ya Isha huwa unaswali jamaa au hauswali jamaa? Ukijikuta kwamba swala ya Isha huwa hauswali jamaa au hauswali kabisa, anta minal munafiqina, wewe ni miongoni mwa wanafiki. Unatakiwa ujirekebishe na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uachane na unafiki. Utakuja kufa hali ya kuwa wewe ni munafiki, alafu kisha ukaenda katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari, hakika wanafiki watakuwa katika daraja ya chini kabisa ya moto. Ichunguze ndugu yangu katika imani, ichunguze nafsi yako kunako na swala ya Isha ikoje. Wa salatu alfajiri, na swala ya alfajiri ni nzito sana kwa wanafiki. Muislamu unatakiwa ujichunguze, swala ya alfajiri kwa upande wako ikoje, nzito au si nzito? Unaiswali jamaa au hauiswali jamaa au hauswali kabisa? Jichunguze Muislamu. Na kama utajikuta kwamba katika swala ya alfajiri wewe ni mzito wa kuja kuswali swala ya alfajiri au hauswali kabisa, fa anta minal munafiqina, wewe utakuwa ni miongoni mwa wanafiki. Wanafiki ni watu ambao wako katika safu ya Uislamu. Kisha Mtume akasema, lau wangejua malipo na thawabu na faida ambazo zinapatikana katika hizi swala mbili, na hawana uwezo wa kuziendea swala hizo isipokuwa kwa kutambaa, wangetambaa kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa na swala ya Isha kwa jamaa. Mtume anasema nilikusudia niamrishe swala isimamishwe, kisha nianze kupita katika nyumba moja baada ya nyingine, kwa sababu anawajua masahaba zake wale wote ambao hawajaja kuswali swala ya jamaa, nichome nyumba zao moto.
Fadalla alhadithu ala wujubi salati aljamaa, hadithi hii ikafahamisha juu ya uwajibu wa kuswali swala ya jamaa. Wadhalika liannahu sallallahu alayhi wasallama, na hilo ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama awalan, kwanza, wasafa almutakhallifina anha binnifaqi, amewasifu Mtume sallallahu alayhi wasallama watu wanaoacha kwenda kuswali swala za jamaa. Mtume amewaita kwamba hao ni munafiquna, ni wanafiki hao. Walmutakhallifu ani sunnati, na mtu kama ameacha jambo ambalo si la wajibu, jambo la suna, la yuad munafiqan, hato hahesabiki kwamba ni munafiki. Fadalla ala annahum takhallafu anha binnifaqi, fadalla ala annahum takhallafu an wajibin, ikafahamisha ya kwamba wao wameacha jambo la wajibu, ndiyo maana wakasifika na sifa hiyo ya unafiki. Wa innama mana'ahu min tanfidhi aluqubati, na hakika yeye Mtume kilichomzuia sasa kwenda kuchoma min tanfidhi aluqubati, kwenda kuchoma zile nyumba moto, annahu la yuaqibu binnari illa Allah azza wa jalla, kwamba hakuna anayeruhusiwa kuadhibu kwa moto isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haramu kumwadhibu mtu kwa moto. Anayeadhibu kwa moto ni Mola wa moto ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila, na kukasemwa, manaahu min dhalika, kilichomzuia kwenda kuzichoma moto zile nyumba, min dhalika man fil buyuti minan nisa, ni kwa sababu katika majumba hayo kuna wanawake, na wanawake si lazima kwenda kuswali swala za jamaa msikitini. Wadhurriya, na vizazi, watoto wadogo wadogo, alladhina la tajibu alaihim salatul jamaa, watoto wadogo ambao si lazima kwa wao kwenda kuswali swala ya jamaa msikitini, na wanawake ambao si lazima kwa wao kwenda kuswali jamaa msikitini, na vikongwe wazee ambao si lazima kwa wao kwenda kuswali swala za jamaa msikitini. Wa minha, na miongoni mwa hadithi ambazo zinatuonyesha umuhimu na ulazima wa swala, anna rajulan kafifa albasari, hakika mtu mmoja alikuwa ni kipofu haoni, laisa lahu qaidun, hana mtu wa kumuongoza na kumpeleka msikitini. Istadhana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yusalliya fi baitihi, aliomba idhini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aswalie nyumbani kwake, kwamba mimi ni kipofu sioni, na mji una mashimo na visiki na mamiba, sina mtu wa kuweza kuniongoza kwamba hapa kuna kisiki kikwepe, hapa kuna mwiba ukwepe, hapa kuna shimo likwepe, sina mtu wa kuniongoza. Naomba ruhusa ya kuswalia nyumbani ya Rasulullah, napata shida napokuja msikitini. Kipofu huyo. Faqala, Mtume akasema, atasma'u nidaa, je, unasikia adhana? Qala, yule bwana akasema, naam, adhana naisikia. Qala, Mtume akamwambia, ajib, itika wito wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La ajidu laka rukhsa, sipati namna ya kukupa wewe rukhsa. Akamnyima rukhsa kwa sababu anasikia adhana, anatakiwa kuja kuswali msikitini, hata kama haoni anatakiwa kuja kuswali msikitini. Leo watu wana macho, wana neema ya macho, wanaona, lakini hawatumii neema hii kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, huu ni msiba na tutakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika watu wanatakiwa kuja kuswali swala za jamaa. Mtu anasikia adhana wala haoni kwamba huu ni wito naitwa kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah. Yeye anaona kazi zake ni bora kuliko hiyo adhana, kuliko kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume aliposema, man sami'a nidaa, yeyote atakayesikia adhana, falam yujib, na akawa si mwenye kuitika huo wito, akaenda msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fala salata lahu, mtu huyo hata akiswali atakuwa hana swala, illa min udhurin, isipokuwa kama kuna udhuru, mtu ni mgonjwa, ni kikongwe, mzee, Huo ni udhuru huo. Lakini kama hana udhuru, amesikia adhana na asiitike, alafu baadaye anaamua kuswali mwenyewe, mtu huyu hana swala. Walqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na kauli ya Ibn Mas'ud anasema laqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun, anasema hakika tulimuona sisi hatoacha mtu kuswali swala ya jamaa isipokuwa mtu huyo ni munafiki, maalumu nifaqi, tena unafiki wake uko wazi kwamba huyu ni mnafiki, kwa sababu haji kuswali swala za jamaa msikitini, anaupita msikiti kama vile kituo cha polisi. Wahiya wajibatun ala rijali duna nisa, na swala ya jamaa ni wajibu kwa wanaume na si kwa wanawake. Wasibiyani ghairi albalighina, na si wajibu kwa watoto wadogo ambao hawajafikia baligh. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi haqqi nisa, kwa kauli yake Mtume alipozungumza kuhusiana na wanawake alisema wabuyutuhunna khairun lahunna, na wanawake kuswali katika majumba yao ni bora kwa wao. Wala mania min hudhuri nisai aljamaa, na vile vile lakini watu wafahamu ya kwamba hakuna kizuizi cha kuwazuia wanawake kuja kuswali swala ya jamaa msikitini, fil masjid, msikitini, ma'a tasatturi wasiyanati, wakiwa watakuwa wamejistiri vizuri, wamevaa nguo zao za heshima na wamejitengeneza vizuri kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amni alfitnati, na vile vile wakaaminika na fitna, hakuna watu wanaweza wakawafanyia fitna. Wanaruhusiwa kuja kuswali swala za jamaa biidhni zauji, kwa idhini ya mume. Akipewa idhini na mume wake anaweza akaja akaswali msikitini na wala hakatazwi, lakini kuswalia nyumbani kwake ni bora zaidi. Lakini yawezekana msikitini pia kuna darsa kama hizi, yawezekana msikitini pia kuna mambo ya muhimu. Kwa hiyo akataka kwenda msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya jamaa, mume usimkataze, mpe ruhusa, lakini atoke akiwa amejistiri vizuri na kukawa hakuna fitna za kumfitinisha mwanamke huyo. Watajibu aljamaatu fi lmasjidi ala man talzamuhu ala sahihi, ni wajibu kuswali swala ya jamaa msikitini kwa mtu ambaye analazimika kisheria kwenda kuswali swala ya jamaa msikitini. Waman taraka aljamaata wa salla wahdahu bila udhurin, na yeyote atakayeacha kuswali swala ya jamaa akaswali peke yake na hana udhuru, Sheikh anasema sahhati salatuhu, swala yake itakuwa ni sahihi, lakini itakuwa ina mapungufu. Pamoja na mapungufu, lakinahu athimun, lakini na yeye pia atakuwa amepata madhambi. Mwanaume huyu ambaye hajaswali jamaa msikitini atakuwa amepata madhambi, litarki alwajibi, kwa kuacha jambo la wajibu. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa hakika Waislamu wanatakiwa waone swala la kwenda kuswali jamaa ni swala la msingi na swala la muhimu, na wanatakiwa wafanye hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika watu wanatakiwa waliheshimu jambo hili na tufanye hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.